Hello Tanzania, naitwa Mariam Salim, niko Arusha, naangalia Mkoi TV. Cha muhimu zaidi ni kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele.
Mkoi TV.
Asante. Mimi naitwa Laiti, ni mzaliwa wa Singida. Asante. Mimi ni kama nilivyokuambia, nimetokea Singida, nimesoma shule ya msingi Singida, na baada ya hapo sikufanikiwa kumaliza darasa la saba, lakini kabla sijamaliza darasa la saba wazazi wangu walifariki. Kwa hiyo baada ya kufariki nikashindwa mimi kuendelea na masomo, ikabidi nirudi nibaki nyumbani. Kuna mama alikuwa rafiki yake mama, kuna ndugu yake alikuwa ametoka Dar es Salaam, alikuja kumtafuta mfanyakazi wa ndani, ndo akaja akaniambia kama naweza nikafanya ile shughuli, na mimi nikamwambia kwa kuwa sina mtu ambaye namtegemea, basi acha tu niende nikafanye hizo kazi za ndani. Ndo baada ya hapo ndo tukatoka pale Singida tukaenda mpaka Dar kwa huyo dada. Baada ya kutoka huko Singida tukatoka mpaka Dar. Dar tulifikia maeneo ya Kinondoni, Kinondoni Biafra, nyuma ya chuo Uria. Kwanza kabisa nilipofika pale ilikuwa siku ya Jumamosi. Hapa tulitoka kama Ijumaa. Nilipofika pale nyumbani nilimkuta yule dada na mume wake na watoto wawili. Basi akanikabidhi. Kwa siku hiyo tulilala, ila kwa kesho yake asubuhi aliniamsha saa 12, akanionyesha jiko, akanionyesha na mazingira ile nyumba, na mimi nikaanza kufanya kazi kama mfanyakazi wa ndani. Baada ya hapo nimefanya kazi kuanzia siku hiyo mpaka siku hii inavyoendelea. Kwa mwanzo nilikuwa wananilipa 12,000, lakini baada ya mwezi mwingine kuisha wakaniongeza 3,000, ina maana nikawa napokea 15,000. Imeenda yule mwezi wa kwanza alinilipa vizuri, lakini huu mwezi wa pili, wa tatu na wa nne sikuwahi kupata hela yangu. Pamoja na hayo na kazi ngumu nilizokuwa nazifanya mule ndani, mpaka kuanzia saa 10 usiku wananiamsha nichote mimaji, nifue nguo zao. Hakuna kitu kibaya duniani au maishani kama mtu anakuamsha usiku, anakufurisha vitu vyake vya ndani yeye na mume wake, alafu mateso aliyokuwa ananipa yani sitaki hata kukumbuka. Basi imeendelea hivyo hivyo, imeendelea hivyo hivyo, mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 6, hakuna nilichokipata zaidi ya mateso. Kakaangu nimeteseka sana. Yani nimeteseka sana. Yani mpaka kufikia hatua hiyo nikaanza kutoka nje kwa majirani. Nikaenda kwa dada moja alikuwa anakaa jirani na huyo dada bosi wangu ambaye anakaa naye hapo. Nikaanza kuunga urafiki na yule mdada, nimeunga urafiki, tumeunga urafiki. Mwisho wa siku yule dada akanizoea na mimi nikazoeana naye. Nimekaa kwa yule dada siku, nimevumilia, nimeshindwa. Nikaamua bwana nimueleze anayonisibu kule ndani. Na nikamueleza nia yangu kwamba kama ikiwezekana mimi niache kazi, anitafutie kazi sehemu nyingine au la anapofanya yeye kazi. Alinikubalia kwa hilo. Basi mimi nikarudi nyumbani kule, nikaendelea kufanya mambo yangu taratibu taratibu. Mwisho wa siku nikamwambia yule dada, mimi basi kazi. Kweli alinisikiliza. Mbali ya yote hakunipa hata shilingi 10 katika ile miezi yote 6 ambayo nilikuwa namfanyia kazi. Nilishukuru Mungu kwa kuwa nilikuwa mzima na afya yangu, nikajua kambi kokote. Mimi nikatoka mpaka kwa yule dada. Nilipofika kwa yule dada Nikamwambia dadangu, mimi ndo nimeshafika, kama kuna msaada wowote unaweza kunisaidia unisaidie. Basi dada akanipokea kwa mikono miwili, lakini swali aliloniuliza akaniuliza, vipi, utaendelea na kazi ile ile au utafanya kazi ninayofanya mimi? Mimi nikamwambia vizuri, nikifanya kazi pamoja na wewe, lakini kwa kipindi chote hicho nilikuwa sijui anafanya kazi gani. Baada ya hapo akaniambia, sikiza ni mdogo wangu nikwambie, unaona humu ndani kwangu na ukiangalia kwa ndani kwake kuna kila kitu ambavyo msichana anatakiwa awe navyo. Na mimi kwa kuwa nilikuwa msichana na nilikuwa natamani kuwa kama yule mwenzangu, basi na mimi nilitamani. Kwa hiyo moja kwa moja mimi sikutaka kujua anafanya kazi gani wala nini. Nikakubalia kwamba nitafanya kazi pamoja na wewe. Basi siku ya kwanza tumetoka pale nyumbani kwake, tumevaa vinguo vyetu vifupi, akaambia twende disco. Tumetoka sisi huu mpaka disco. Ilikuwa nakumbuka kipindi hicho Maisha Club. Yeah, nakumbuka ni Maisha Club pale. Tumetoka hapa mpaka Maisha Club. Tulipofika Maisha Club pale, kuna watu alikuwa amefahamiana nao kwa muda mrefu, nadhani ni hivyo. Lakini tulivyofika pale, nakumbuka kuna kaka wa Kiarabu na mwingine alikuwa kama yani card. Nikisema card inamaanisha kwamba mchanganyiko wa mzungu na Mswahili. Baada ya kufika pale akajitambulisha, akaniambia huyu mdogo wangu ametoka Singida. Basi wa kwanza kuniulizia ni yule Mwarabu. Basi tumekaa, baada ya kukaa hapo wakatuagizia vinywaji. Kipindi hicho mimi nilikuwa sinywi kabisa. Baada ya kutuagizia vinywaji, wakati tunaendelea kunywa, yule kaka wa Kiarabu nikaanza kushangaa, mara ananishikashika, yani kama ile ananipapasa papasa. Yule dada nilikuwa naye akaanza kuniminyia macho. Nikawa sasa sielewi anachokimaanisha, kwa kuwa sikujua kazi yake. Basi tu ilibidi niendelee. Basi mwisho wa siku akaniita pembeni. Aliponiita pembeni akaniambia, mdogo wangu, sasa hapa changamka. Vichwa ndo vile, inabidi tule vichwa, tule ili upendeze. Sio nataka kupendeza mdogo wangu? Nikamwambia ndio dada, nataka kupendeza. Sasa basi kama nataka kupendeza, vichwa ndo hivyo mdogo wangu. Basi baada ya dadangu kuniambia maneno yale, kikweli nilishtuka kwa sababu nilikuwa sijajua kinachoendelea mbele yangu ni kitu gani. Basi tukarudi tukaketi. Baada ya kuketi pale, yule sasa ambaye ndo yule Mwarabu ambaye nilikabidhiwa mimi akaanza kuniambia kwamba mbona wewe msichana mrembo hivyo, mzuri, mweupe, unakosa nini? Una shida gani mpaka unakuja kufanya kazi kama hii? Mimi kwa dakika ile sikumuelewa kwa kuwa nilikuwa sijajua kazi ambayo dadangu anaifanya. Basi baada ya hapo tumekaa, imefika kama mishale ya saa 6 saa 7. Yule Mwarabu alimwambia dadangu kwamba anaweza akaondoka na mimi. Dadangu akasema kwamba ya anaweza akaondoka naye. Basi nimetoka pale huko naondoka na yule kaka, lakini roho yangu mimi haipo kabisa. Roho yangu yote nawaza huko anaponipeleka huyo kaka ni wapi na naenda kufanya nini. Basi ibidi mimi nifuatane na yule kaka. Nikafuatana na yule kaka mpaka maeneo ya Kariakoo. Nachokumbuka pale ni Kariakoo, ila sijajua ni sehemu gani kwa sababu mimi hapa Dar nilikuwa mgeni. Basi tukaingia chumbani, ni kama hoteli, tukaingia mpaka chumbani. Tukaingia mpaka chumbani, nilimuuliza kaka, huku tumekuja kufanya nini? Akasema kwani hujui kilichokuleta huku? Huku umekuja kunistarehesha.
Kitu kingine alichoniuliza akaniambia, kwani hutaki hela? Mimi nikamwambia nataka. Hutaki kupendeza kama dadako? Nataka. Akasema basi mimi nitakuhudumia kwa kila kitu. Nitakupangia chumba, utaishi wewe kama wewe, na nitakufanyia kitu chochote anachohitaji mwanamke. Uko tayari? Kwa kuwa na mimi kweli nilikuwa nahitaji maisha mazuri kama dadangu. Basi ikanibidi ule ushawishi ukanishawishi ukaniingia, nikaweza kulala na yule kaka. Nimeamka asubuhi. Nilivyoamka asubuhi, yule kaka kiukweli sikumkuta. Ila nilichokuta ni ujumbe tu mfupi. Asante mpenzi wangu, nashukuru sana, sikutegemea kama ningekukuta huko hivyo. Na kwa kipindi hicho chote mimi nilikuwa bado binti, nilikuwa bado sijaanza hayo mambo. Kwa hiyo yule Mwarabu ndo alikuwa mwanaume wangu wa kwanza. Baada ya hapo nikaamka, nikaoga. Sikujua kwenye meza alikuwa ameniachia kitu gani. Baada ya kugeuka nikakuta hela. Kiukweli kwa siku ile yani nilishangaa. Kwanza kabisa yani nilifurahi kwa sababu katika maisha yangu sijawahi kushika kitu 50,000. Na yani nilivyoshika nikahesabu haraka haraka, niliondoka pale na furaha sana. Basi baada ya pale, baada ya kuchukua ule mzigo wangu, nikajikunguta kunguta, nikavaa, nikamaliza, nikashuka chini. Kipindi hicho wakati nashuka, mavazi yangu kiukweli yalikuwa sio mavazi yale kiustaarabu. Basi baada ya hapo kuna mdada alikuwa anafanya kazi mule mule, nilimwomba kanga nijistiri. Akanipa upande wa kanga nikavaa. Nikashuka zangu chini huku nikiwa na furaha sana. Basi mimi huo mpaka Kinondoni. Baada ya kufika Kinondoni, kitu cha kwanza kwanza kufika pale kwa yule dada yangu, nilimrushia zile hela usoni. Nikamwambia, dada, asante sana. Yaani sijui nilikuwa nimechelewa wapi. Nakushukuru sana, yani nakushukuru. Nikaanza kumwagia sifa, na yeye akaniambia, mdogo wangu, maisha ndo haya. Tule ujana, tule kila kitu. Haya ndio maisha. Lakini yani kabla au ningelijua kwa zile hela ambazo nilizipata kwa yule Mwarabu, laiti kama ningekuwa najua kinachonitokea huko mbele na hapa kwa miungo yangu, yani nisingeweza kuzifurahia zile hela kabisa, kwa sababu mateso ambayo nayapata saizi na maumivu ambayo nayasikia saizi, laiti kama ningejua yote haya, yani wala nisingesubutu kufurahia kabisa. Lakini haikuwa sikuwa na jinsi, kwa kuwa nilishaanza kupewa vile vihela, na mimi nikajiona mtoto wa mjini, nikajua ulimwengu wote nao mimi, nikajua nini maana ya kuishi kukaa na mwanamume, nikaona dunia yote yangu. Basi maisha yaliendelea. Baada ya pale, kilichokuwa kimeendelea kakaangu, maisha yaliendelea na mimi na yule dadangu, kazi yetu ndio ilikuwa ndio hiyo hiyo. Tumeendelea na ile kazi kakaangu. Mwisho wa siku tukakutana na wadada wawili. Kwanza kabla hapo nakumbuka ilikuwa yani kuna kipindi sisi katika hii kazi yetu tulikuwa tuna yani kulikuwa kuna misukosuko mingi. Cha kwanza kabisa ninachokikumbuka, nilishawahi Kukamatwa nikakaa Central wiki 3. Na kama mnaweza kukumbuka kipindi kile ambacho mkuu wa mkoa alikuwa Makamba, sisi tulikuwa tuna amani na kazi yetu. Kia tunapoingia, kia tunapokaa, kia tutakapo, yani hivyo kwamba Makamba alikuwa anabana kipindi hicho. Basi baada ya hiyo operation ya Makamba ya kamata kamata, tukaona ina jinsi tutakufa njaa. Ndo dadangu akashauri yule rafiki yake ambaye yule dada wengine wawili wale wa Kenya. Maana baada ya sisi kuendelea na ile kazi tukapata marafiki wengine wawili ambao wametoka Kenya na wamekuja kufanya hiyo biashara huku Tanzania. Basi katika ule urafiki wetu, yule Mkenya mmoja katika wale wawili akasema kama huko hali imekuwa mbaya hivyo, basi tunaweza kwenda nchini kwao tukaendeleza hii biashara yetu. Kwa kuwa huko ndio hiyo operation ilikuwa imebana sana, basi tukaona haina jinsi, tukafunga safari kutoka hapa mpaka Kenya. Tulifika Kenya kwenye mida kama ya usiku hivi, kwenye mida ya saa 6 kitu kama saa 7. Pale Kenya mimi ni mgeni na ndio mara yangu ya kwanza kufika. Basi tulivyofika ile Mombasa pale, kesho yake asubuhi kwanza tulifikia kwa yule mdada ambaye ametutoa hapa kwenda naye kule. Akaanza kutupa habari kwamba kuna sehemu ambayo wao walishazoea kufanya hiyo biashara, ni sehemu ya kama baa hivi. Kwa hiyo jioni ya siku hiyo tupumzike, then siku ya inayofuata tuanze kazi yetu kama kawaida. Dada Kenya ambaye tulitoka naye kudaa kwenda naye kule kwao, kwa kuwa yeye ndo alikuwa mwenyeji wetu, kwa sababu sisi tulikofika kule hakuna mwenyeji wetu, bali ni yeye ambaye ametupeleka kule, na tulienda kule kwa sababu ya ile vuguvugu la Mheshimiwa Makamba, mara ukamatwe uwekwe jela, mara udili na wale maskari, yani vitu kama hivyo. Basi kakaangu, maisha yaliendelea. Basi siku iliyofuata ambayo jana yake tumefika kesho yake, kweli tulivalia nguo zetu kama kawaida, tukatoka mpaka sehemu ile. Ile sehemu yani kuielezea siwezi kwa sababu ilivyo, yani ipo kama klabu fulani ambayo ipo ufukweni mwa bahari. Basi na siku hiyo tulivyofika, kwa bahati nzuri au mbaya, tukakutana na huyo mtu wenyewe tulishamzoea kumuita mzee wa dola, mzee wa dola 100. Basi kwa siku ile ya kwanza mimi sikubahatika kuondoka na huyo mtu, kwa kuwa ila wenzangu ndio waliobahatika kwenda. Kwa kuwa mimi ni mgeni, ilinipasa niwasubiri pale mpaka watakaporudi. Yule mtu kwa siku ile mimi sikubahatika kumuona, lakini nimezikuta tu habari pale kwamba kuna mtu anaitwa mzee wa dola 100. Na kutokana na wale watu ambao marafiki zake yule dada ambaye tumeenda naye walikuwa wanamzungumzia kwamba amekuja na mguu mzuri, lakini mimi sikupata bahati ya kuonana naye. Kwanza kabisa, yani siku ile iliniuma, yani kwa jinsi ambavyo sijawahi kuishika hiyo dola 100. Nilikuwa nazisikia tu kwa watu dola 100, dola 100, dola 100, lakini sikuwahi kuishika. Lakini kwa siku ile nilitamani sana kama mimi ndo ningekuwa kati ya wale wasichana walioenda kwa huyo mtu wa dola 100. Basi lakini niliwaahidi wale wenzangu kwamba next time watakavyokuja basi mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza kufika pale. Basi tukaanza tukuchekeshana kwa kuwa nilikuwa mcharuko mcharuko, wengi walinipenda kwa ile tabia yangu ya kuongea mcheshi. Basi siku zilienda na majuma akakimbia. Ilipita kama miezi miwili hivi tukiendelea na biashara zetu na watu wengine, ndipo alipokuja kutokea huyo dola 100. Ilikuwa majira ya kama saa 2, saa 2:30, tukipata ulaji pale, vinywaji vya kila aina. Nikaona wasichana wenzangu wanakimbilia, nikasema kitu gani kile wanachokimbilia kule? Baada kuona ndo nikasikia wanamuita dola 100, dola 100, dola 100, dola 100, dola 100, dola 100. Baada ya kuzubaa kwa dakika kama 3, ndipo dada yangu na yule msichana ambaye ametupeleka pale akaniambia, wewe Laiti, unazubaa nini? Hem, njoo huku. Ndo mimi kuondoka mpaka pale. Kufika pale kumuona yule mtu, kwanza kabisa alikuwa ni baba mtu mzima, sio mtu mzima sana, ila ni wale wakaka ambao wanajipenda, mrefu, mzungu. Na katika maisha yangu nilikuwa napenda sana kuwa na mwanaume mzungu. Basi kwa moja kwa moja kile kitendo, yani nilishtuka tu nimetoka pale nikaenda kumkumbatia yule dola 100. Yani from nowhere mpaka yeye mwenyewe akashangaa imekuwaje. Basi akaanza, tukakaa pale. Baada ya kukaa akatuagizia vinywaji. Baada ya kutuagizia vinywaji akaniuliza, unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Light. Oh, Light, umetokea wapi? Nikamwambia mimi nimetokea TZ. Oh, I mean Tanzania. Nikamwambia yes, I came from Tanzania. Basi baada ya hapo akaniambia unaweza kuondoka na mimi. Na mimi kwa kuwa nilikuwa naitamani ile fursa, nikasema hapa hapa siwezi kula za damu. Basi nikatoka mimi na yule mkaka na wenzangu watatu, tukaenda mpaka kwa yule kaka. Baada ya kufika kwa yule kaka, tumeingia chumbani, nikaanza unajua ukishaingia kwenye chumba na mtu unakuwa unafanya yale mambo ambayo unajua ushazoea kufanya sehemu zingine. Akaniambia stop, sijakuitia hicho, kuna kitu nilikuwa nataka unisaidie. Nataka kuna mtu nataka ufanye naye hicho kitendo, but so mimi. Basi baada ya kuniambia vile kwamba huko sisi mimi sitaja kufanya kile kitendo, ibidi nishangae kwa kuwa nishazoea kwamba ukishapata mtu ukienda naye kazi ni hiyo moja. Akaniambia mimi nimekuleta huku, kuna kazi yangu nataka unifanyie. Nikashikwa na butwaa, nguvu zote zikaniisha kwa sababu nilikuwa sijajua ni kitu gani ambacho anaenda kunifanyia. Basi baada ya hapo akavuta kitu kama tranka zile vyale ambao watoto wa shule wakipelekwa boarding wanakuwa wanawekewa nguo mule kwenda shuleni. Baada ya kulivuta lile dude, akaniambia kwamba mimi na huyu kobe wangu anahitaji kunyonya maziwa tu, nitakupa hela yoyote unayotaka, iwe ni dola 100, iwe dola 100, yani everything you want I give it to you. Yeye anachotaka ni hicho, kwamba yule kobe wake aweze kunyonya yale matiti kwa kuwa ndio chakula chake. Kiukweli nilishtuka sana kwa kuwa sijawahi hata siku moja kufanya vitu kama hivyo.
Leo hii nikakutana na kitu kama hicho. Kiukweli nguvu ziliniishia, sikujua cha kufanya. Nikicheki lile jumba kubwa, hata kama nikiondoka na mimi pale nilikuwa nimeenda kutafuta hela.
Na kipindi hicho wenzako wako wapi?
Kipindi hicho wenzangu walikuwa wamekaa sitting room wakisubiri mimi nitoke na wao waingie. Baada ya hapo, kwa kuwa nilikuwa sina jinsi kakaangu, nikaamua tu bora nifanye bora liende imadi kumridhisha na mimi nipate kuishika hiyo dola 100. Kiukweli mimi sijawahi kupata mtoto na nilishangaa sana aliponiambia zile habari kwamba yule kobe ana chakula kingine cha kula zaidi ya hayo matiti. Yule kobe anyonye matiti. Lakini baada ya hapo mimi sikuwahi kupata mtoto. Nikawa najiuliza, haya matiti kama hayatoi maziwa, huyo kobe atakula nini? Na hapo awali nishawahi kuzisikia story kwamba kuna watu wananyonyesha makobe haitoki maziwa, zinatoka damu. Au leo mimi ndo siku yangu ya kufa. Basi maswali pale yalikuwa mengi sana sana. Jamani, sikuwa na jinsi ya kufanya. Lakini kutokana na roho ngumu tuliokuwa nao sisi, yani hapana chezea sisi, kwa sababu sisi ni watu, yani sijui niwaelezeje, sababu sisi tunaweza tukariski maisha yetu ili mradi tupate kile ambacho tunachokitaka au tupate pesa. Yani ndio maana hata unaona kwamba bwana tunapenda kufanya vitu ambavyo tunajua vitaturiski maisha yetu, au la tunaweza tukafanya kitu ambacho tunajua ni cha hatari lakini tukapata hela nyingi, au la tunaweza tukapata kitu tukitumia hata siku mbili, lakini kuliko kutumia kwa muda mchache ambalo tuharibia maisha yetu. Basi baada ya pale ibidi tu nikubaliane na matokeo. Kwanza kabisa sikuwahi hata siku moja kumuona yule mdudu, alafu sikuwahi kumshika hata kidogo. Iliniwia vigumu jamani, hii biashara ni mbaya, lakini kutokana na hali ngumu ambayo nilikuwa nayo ilinibidi tu nifanye. Nikamchukua yule mdudu, maana sitaki hata kumtaja jina lake. Nikamchukua yule mdudu nikampakatia kama mtoto, akaanza kunyonya. Yule mdudu alinyonya, alinyonya, alinyonya mpaka ikafikia hatua nilikuwa nasikia kama kizunguzungu, si kizunguzungu, nguvu zinapotea, nafahamu kama nataka kupotea. Ndo yule mdudu aliponiachilia na kudondoka chini po. Yalivyodondoka na mimi nikasogea pembeni, nikalala kama dakika 5. Yule kaka alivyokuja akaniinua, akanipeleka kuoga, akanivalisha nguo zangu, nikaenda kukutana na wale wenzangu. Basi baada ya mimi kwenda kupumzika, na yule mwenzangu mwingine akaingia tena mpaka wale watatu wote walipomalizika. Baada ya hapo akatupakiza kwenye lile lile gari ambalo, baada ya hapo akatupa hizo dola zetu 100 100. Baada ya kutupa hizo dola zetu 100 100, ndo mimi nikajua kwamba nini maana ya dola 100 100. Kwa sababu tangia hapo nilikuwa bado sijajua nini maana ya dola 100 100. Kwa kuwa kitendo nilichofanywa kule ndani sikumsikia mwenzangu akisema wala kunihadisia. Kwa hiyo kwa vyovyote vile nikajua kwamba labda ni mimi tu niliyefanywa kile kitendo. Basi nikanyamaza kimya, sikumhadisia mwenzangu. Basi baada ya hapo tukatoka tukapakizwa katika lile lile gari ambalo tulijia mara ya kwanza, tukapelekwa pale pale ambako tulipokuwa ametutoa mara ya kwanza. Baada ya hapo tukatoka tukajikusanya kwa umoja wetu, tukarudi mpaka kule nyumbani. Lakini tulipofika kule nyumbani, na ya kufika kule nyumbani na wale wenzangu, hakuna aliyemhadisia mwenzie.
Na mimi sikutaka kumhadithia wenzangu kile kilichonikuta. Basi zikapita siku kama mbili tatu, maisha yakaendelea kama kawaida. Tukarudi tena kule kule ambako tulipokuwa tumekutana na yule dola 100. Ilipita miezi kama miwili au mitatu hivi, yule mtu akaonekana, mpaka wenyewe tukawa tunajilaumu, jamani, mbona njaa kali, dola 100 angekuwepo angetusevu, tutatusaidia nini? Yaani kitendo cha kumalizia tu ile kauli, naona watu wanakimbilia tena kama kawaida kuuliza ni nini tu, kuuliza tena, kutupa hivi jicho nakutana na dola 100 100. Basi kama kawaida yangu, laiti mtoto wa Singida, nikainuka kwa madaha huku nikijiburuza kuelekea alipo dola 100 100. Kama kawaida yangu sikulaza damu, nikafika, nikambusu, nikamkumbatia, nikamwambia nimemisi sana, naye akaniambia nimekumisi sana. Akasema leo nataka ukanifanyie ile service ambayo umenifanyia, lakini kuna kitu kingine tena, surprise. Kwa kuwa nilikuwa napenda surprise na nilikuwa napenda vitu vizuri, nikajua basi huko itakuwa labda ile hela imeongezeka. Baada ya hapo tukatoka tena vile vile wanne, tukaenda mpaka kwa dola 100 100. Baada ya kutuchukua pale, tupeleka katika ile nyumba yake. Tulipofika katika ile nyumba yake, cha kushangaza kwanza, mlango tuliingilia kipindi kile au kuwa ule mlango ambao tumeingilia kwa sasa. Huku tulipo nyumba ni ile ile, ila mlango ni tofauti ambapo tulipoingia pale mwanzo. Basi baada ya kuingia, kwa kuwa nilishamzoea dola 100, nilipoingia pale nikaanza kujitawala kama mimi ndo mama mwenye nyumba. Maana nimeshika hiki nimeacha, nimekaa hapa nimeacha. Kwa kitendo kile, kwa siku ile mimi sikuwa wa kwanza, bali yule dadangu niliotoka naye hapa Tanzania, yeye ndo alikuwa wa kwanza. Basi ilienda kama kawaida, wa kwanza aliingia, wa pili aliingia, wa tatu aliingia, na mimi nikawa wa nne. Lakini kadri ambavyo wale walivyoingia na kutoka, mwendo ulikuwa ni ule ule wa kuchoka, na kuna aliyemhadithia mwenzie kilichomtokea kule ndani. Basi mimi nilivyoingia, kwanza kabisa nilijua kabisa kama huko ndani kuna tunachoenda kukifanya, nilijua ni yule yule kobe. But kumbe ile siku ilikuwa ni siku nyingine na kila kitu kilibadilika. Baada ya hapo akaniingiza chumba. Hicho chumba kilikuwa kina giza. Nikisema giza haimaanishi kwamba eti kazima taa mtu au nyumba ya pili kawasha taa itaonekana. Yaani hicho chumba nilichoingia ni giza ambapo hata sehemu ya kushika ukuta huoni, hata mtu akiwasha taa. Yaani sijui nisemeje, kwa kweli ni vigumu kuhadithia kwa sababu ile sehemu mwenyewe mpaka dakika hii sielewi. Baada ya pale mwenyewe akaniambia kwamba nivue nguo. Mimi nikavua nguo, nikajua labda anaona aibu kufanya mapenzi na mimi wakati taa imezimwa. Basi baada ya hapo nilisikia kama kitu kinapumua. Mimi nilijua ni mtu, lakini kadri ambavyo saa zinaenda na ile kitu kilivyokuwa kimekuja kunishika maungoni, nilijua kwamba sio binadamu wa kawaida, kwa sababu binadamu wa kawaida na mnyama au mdudu unakuwa una kama attention fulani kwamba mwili wenyewe unakuwa unakosa mawasiliano baina ya mtu na kitu. Kwa hiyo baada ya kujua kama kile sio kiumbe cha kawaida, kwanza mwili ulisisimka. Baada ya mwili kunisisimka, kile kiumbe kikaja kikanivamia kifuani. Sikujua kile kiumbe kilikuwa kinaona, kwa sababu mimi nilikuwa sioni chochote. Kikaanza kunyonya matiti yangu.
Mwendo ukawa ni ule ule wa kunyonya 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 mpaka mara ya mwisho nikapoteza fahamu. Nilichokuja kugundua kwamba nimepata fahamu, niko chumbani kwake yule kaka, nimelala. Baada ya kuamka sikumuuliza na wala yeye hakuniuliza, alichoniuliza tu yeye, unaendeleaje, unajisikiaje? Nikamwambia najisikia vizuri. Nikamwambia mbona leo sijaelewa kilichoendelea? Akaniambia usijali, ila nakushukuru sana, sikutegemea kama unaweza ukanisaidia sana kwa msaada wako huo. Ile ambayo alishazoea kutupa akazidisha, alinipa kama $300 hivi, lakini ile hela nilichukua kwa uchungu, kwa sababu kutangia hapo yani nilikuwa najisikia vibaya, yani najisikia yani tangia siku sikuwa najielewa kabisa. Basi kama kawaida yetu tukatoka mpaka pale tukaenda mpaka nyumbani kama kawaida yake ule ule kwamba alikuwa anatuchukua na kuturudisha kupitia gari lake. Basi tukaenda nyumbani. Kiukweli kwa kakaangu hali haikuwa hivyo, kwa sababu kwanza kabisa tulikuwa hatuna mazoea ya kuhadisiana kwamba mimi nimepewa shilingi ngapi au mimi nimepewa kiasi fulani. Kwa hiyo sikumuuliza mtu kakaangu. Kwa hiyo nilikuwa sijui alipewa shilingi ngapi au alipewa shilingi ngapi. Yaani hali ilikuwa kwamba kila mtu alipokuwa ametoka kule ndani, hali ilikuwa ni moja, kwamba kila mtu alikuwa anaugua. Yaani kakaangu sijui nikwambieje kwamba yaani tulitoka kwanza ni wachovu, hali imebadilika, hata nguvu zile tulikopo hatuna, hatuwezi kufanya chochote, hatujiwezi kwa lolote. Kwa hata kumuuliza mwenzio umepewa shilingi ngapi inakuwa ni vigumu mno. Basi ikawa kama kawaida kwamba alituchukua na gari lake akaturudisha na gari lake mpaka pale ambapo ametuchukua. Ile sehemu kiukweli haijulikani ni sehemu gani. Kwa sababu gani? Yaani ukiingia yani kama go down si go down, yani imekaa tu yani ovyo ovyo, yani kama kuna sehemu yani nikisema go down kakaangu nadhani unajua go down maana yake nini. Kwa hiyo kwa siwezi kuelezea kwamba ile nyumba ilikuwa ya aina gani. Alafu kitu kingine mimi nilichokuwa nakishangaa kwamba sisi peke yetu wa Tanzania ndo tulikuwa yaani kama tunafanywa kile kitendo, kwa sababu wenzetu ambao tuliofika pale ambao wanamjua yule mtu walikuwa wamkimbilii na wala hawakuwa kutuambia chochote. Kwa hiyo hichi kitu kimenipa experience kwamba walikuwa wanamjua nini maana ya huyu mtu anaitwa dola 100, kwa sababu sisi ndio tulikuwa tunaonekana wapya, au unajua sehemu ukishafika sehemu wanasema huyu ndo mzigo mpya. Kwa hiyo wale wa zamani wanakaa pembeni, ila sisi ambao tunajijua ni wapya ndio, yani kwa kweli kakaangu baada ya pale, kesho yake tuliamka asubuhi. Tulivyoamka asubuhi, yule mwenzetu mwingine yule aliamka anasema kichwa kinamuuma sana. Kwa kuwa sikuwa sio mfuatiliaji wa mambo ya watu, wale wenzangu ambao walikuwa naye pale ndio alikuwa anamuulizia sijui imekuwaje imekuwaje imekuwaje, lakini mimi kwa kuwa nilikuwa nimechoka sikuweza hata kuhusika na kitu kingine. Basi baada ya hapo yule rafiki yangu alilalamika, aliendelea kulalamika kichwa kinamuuma, kichwa kinamuuma. Baada ya siku 3 ilibidi tumpeleke hospitali. Tulivyompeleka hospitali akapewa dawa, tukarudi nyumbani. Yaani kama ile kupewa dawa imekuwa ndo kama chanzo cha ugonjwa kuzidi, kwa sababu anavyosema kwamba kichwa kinamuuma, anasema kwamba hadi upande wa maziwa huku panamuuma mpaka shingoni, hapo kwenye hii shingo hii iliota kitu kama tezi, sijui tezi ni haieleweki. Basi tulienda hospitali tena, kurudi wakasema pa operation haiwezekani kwa kuwa sehemu imekaa vibaya. Basi lakini baada ya hapo yule dokta akawa anasema kwamba Mbona damu inapungua? Kwa nini? Damu hii ina matatizo gani? Kwa sababu tumepima ukimwi hakuna, tumepima TB hakuna, tumepima saratani hakuna, magonjwa ya wanawake hakuna. Sasa tatizo ni nini? Basi rudi na mgonjwa wenu nyumbani, tukiendelea na vipimo. Baada ya kurudi na mgonjwa wetu nyumbani, kiukweli haikuchukua siku hata tatu, yule mwenzetu alifariki. Iliniuma sana, niliumia kwa sababu tangia tulipotoka huko tulikuwa wanne. Umoja wetu na nguvu wetu na kila kitu. Kwanza hakuna mtu ambaye alikuwa anatubabaisha tukifika sehemu. Alafu sisi kama sisi wenyewe tukiwa yani kaka sijui ni kwa yani, ai Mungu wangu.
Pole sana dada.
Asante. Basi siku zilizidi kusonga kakaangu, maisha yakaendelea. Tumekaa tena muda sio mrefu, aliumwa tena mwingine, ugonjwa ule ule kakaangu, hali ile ile, dalili zile zile na damu vile vile kuisha. Kakaangu haikuchukua muda, yule mtu naye pia akafariki. Tukabaki wawili, mimi na yule dadangu. Basi tumekaa, imepita kama miezi mitatu, dadangu naye akaanza kuugua, kakangu ugonjwa ule ule. Kakangu dadangu aliumwa, dadangu aliumwa mpaka nikashindwa, sijui cha kumsaidia. Kule Kenya mimi simjui mtu, sina kumkimbilia. Dadangu, kakangu, dadangu aliumwa na dadangu akapoteza maisha.
Pole sana dada.
Kitu ambacho kinaniuma kakangu, kitu ambacho kinaniuma kakangu, kwanza najuta. Kakangu, hivi unavyoniona na dalili unazoziona ni zile zile ambazo wenzangu walikuwa nazo. Kakangu, mimi najua mtu akufa tu. Kakangu, mimi siponi.
Hapana dada, na nijipe moyo tu, Mungu atakusaidia.
Unanidanganya, unanidanganya.
Hapana dada, na kuugua sio kufa dadangu, jikaze tu.
Kaka, kitu kinachoniuma sana kakangu, ile tesi. Kila siku maumivu. Kakangu silali. Nampa tabu mdogo wangu mimi. Kaka nampa tabu mdogo wangu. Kaka nampa tabu mdogo wangu. Mungu. Kaka nikikumbuka nilipotokea. Kaka nikikumbuka wenzangu kaka. Kakangu tesi litaniuma. Kakangu mimi siponi. Kakangu mimi siponi.
Hapana dada, na kuugua sio kufa. Na mimi naomba tujipe moyo.
Na yote najua kabisa huu ni ule kobe. Lakini kitu cha mwisho ambacho sijui ni kitu gani, Mungu wangu. Mama, mama uliko kuna Mungu nisamehe mamangu. Kakangu, na uhakika kabisa kwamba kile yule kobe na kile kiumbe ambacho sikuwahi kukiona.
Jamani, nateseka, Mtanzania mwenzenu nateseka, nateseka jamani. Mimi najua kufa tu, najua kufa tu. Kaka, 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 dalili unazoziona kwangu ndo zile zile ambazo ulikuwa nazo wale wenzangu waliotangulia mbele za haki.
Nasikia. Sawa, na labda basi pole.
Naomba kusema kitu kimoja.
Pole dada.
Jovita, Mariam, Sara, na mimi nakuja kwenu, nakuja, nisubirieni rafiki zangu, nisubirieni rafiki zangu.
Hapana dada, usiseme hivyo. Umesikia dada, pole sana dada. Pole, usilie.
Eti mimi leo hata mkiniona sio laiti yule wa 2002 wakwajiwa kwenye jiji la Makamba. Kaka naumia, kaka naumia, kaka miwakufa tu, kaka miwakufa tu, miwakufa tu jamani. Kakangu siwezi kupumua tena, kaka siwezi kupumua.
Haya, pole pole dada. Okay, pole.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.